Ni mazuri, baraka, lakini pia ambayo unaweza ukajifunza kwamba watu wanatufuatilia. Ujumbe wetu wa leo, kama ambavyo umeweza kuona kwenye cover, kama mtu wa mitambo atatuwekea hiyo cover, amechungulia hapo, unaweza ukaona huo ndio ujumbe wetu wa leo. Tunahitaji kujifunza kwa utaratibu, kwa utulivu na kwa usikivu pia, ili tuweze kupata faida na manufaa yatakayotuwezesha kuweza kujifunza na kuweza kubarikiwa. Yesterday tulikuwa na ujumbe hapa, au wiki hii tumekuwa tukijifunza department please check sound. Mtu mwingine huyu ana complain kuhusu sound. Okay. Nimenunua wifi kwa ajili ya kukufuatilia, ubarikiwe kwa nondo zako. So Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Sababu ya kutoa kafara, huu ndio ujumbe wetu ambao tumekuwa nao wiki hii, na tumetamani kuifundisha jamii. Tumetamani kuifundisha jamii umuhimu wa kufanya hichi kitu, watu waweze kufanikiwa. Jana tulikuwa tuna mafunzo hapa, lakini na leo pia tutakuwa na mwendelezo. Katika mafundisho yetu ambayo tulianza wiki hii, tulifundishana mambo mengi sana ambayo kimsingi yalikuwa yana maana katika umuhimu wa kila mmoja katika ufuatiliaji. Tuliangalia dhana ya kafara, tukaangalia zama za kale walifanyaje hiyo kafara, tukaangalia zama za kati, Agano la Kale na Agano Jipya. Lakini tukachungulia kidogo kwenye Qur'an kwamba Waislamu dunia nzima wanaamini kwamba wanayo sababu ya kuadhimisha siku hiyo, kwa sababu wanamwamini Ibrahimu kwamba ni baba yao wa imani, na kwa sababu wanaamini hivyo, basi hufanya sikukuu ya Idi al-Adha kwa kumwadhimisha baba yao wa imani Ibrahim, ambaye pia nasi pia ni baba yetu wa imani Ibrahim, na amekuwa sasa ni baba wa imani wa dini zote. Kila mmoja hatonibishia kwamba Ibrahim ni baba wa imani. Kwa kulitambua hilo, tulipoishia jana tulisoma tukaona namna ambavyo Mwenyezi Mungu anasema kwenye kitabu cha Qur'an, tukaangalia pia katika Biblia, na tukawa tunayo sababu ya kuendelea kujifunza zaidi ili tuweze kupata faida ya kutosha katika haya ambayo tunajifunza. Nawakaribisha sana watu wote kunifuatilia kwa umakini, kwa utaratibu, nikiwa na dhana ya kutosha kwamba hiki ambacho nitakwenda kukufundisha itakwenda kuwa fundisho zuri kwako, na lenye matunda na matokeo makubwa. Na zama za leo, katika ulimwengu wa sasa, kwenye dunia hii ya leo, ukizungumzia neno kafara, neno pana sana, tofauti na zama za nyuma ambazo ilikuwa ikitambulika kwamba kafara ilitolewa katika matumizi mbalimbali kutokana na matumizi au uhitaji wa watu ambao walikuwa wanahitaji kufanya vitu kadhaa katika jamii. Wako watu walitoa kafara waombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu kutokana na makosa ambayo walikuwa wameyatenda mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini wako watu pia ambao walitoa kafara kwa ajili ya kuomba baraka kwa Mwenyezi Mungu. Wako watu pia ambao walitoa kafara kwa ajili ya safari zao zisiwe na vikwazo njiani. Lakini wengine walitoa kafara wapate utajiri, na wengine walitoa kafara wazae. Mambo yalipokwama katika uzazi, waliamini wakichinja basi mazao yatakuwa mengi, watoto watakuwa wengi, biashara itakuwa na kadhalika. Kwa neno dhana ya kuchinja ilikuwa na upana mkubwa sana ukilinganisha na leo jinsi ambavyo jamii yetu imepokea dhana ya kuchinja kwamba ni ushirikina moja kwa moja. Na swala la ajabu na la kustaajabisha ni kwamba vitabu vitakatifu ukivisoma vinakupa ukweli wote kwamba watu walichinja, na hakuna sababu yoyote ya propaganda yoyote inayoweza kutuzuia sisi tusichinje, kwa sababu tumesoma vitabu na tumejua ukweli kwamba huwezi kuacha swala ambalo ni tamaduni ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuchinja sio tamaduni ya mganga, kuchinja sio tamaduni za wazee, kuchinja sio tamaduni za kimila. Kuchinja ni tamaduni ya Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe. Na ndio maana unaweza ukaona Mwenyezi Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo katika uumbaji wake, pindi Mwenyezi Mungu alipomweka Adam ambaye ndiye vitabu vimemwandika kwamba ni mtu wa kwanza kuwepo, Mungu alimpa maagizo baada ya kumkabidhi bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Na iliposhindikana kwa uasi wa kutotimiza makubaliano, kwa sababu hakuna kazi isiyokuwa na makubaliano, hakuna mali isiyokuwa na makubaliano. Kwa kifupi, hakuna utajiri usiokuwa na masharti. Mtu yoyote duniani unayemuona ana mali, hizo mali ana masharti nazo. Ndoa ni masharti yale. Unaambiwa usilale na mwanamke mwingine, mwanamke usilale na mwanaume mwingine, ni masharti hayo. Unarudi nyumbani mapema, hutakiwi kulala nje ya mji mwingine bila makubaliano kati yako wewe na ambaye unaishi naye katika mji wako. Unaweza ukaenda kwenu ikakulazimu urudi siku hiyo hiyo. So masharti, ndoa ni masharti. Kwa hiyo jambo lolote lile la maendeleo lina masharti ndani yake. Kwa nichukue nafasi hii kukueleza wewe ambaye unanifuatilia ya kwamba hakuna utajiri usiokuwa na masharti. Hii itakusaidia sana kuweza kuelewa, kutambua kwamba swala la kuchinja, swala la kutoa kafara ni swala ambalo Mwenyezi Mungu yeye ndiye mwanzilishi, yeye ndiye ambaye amelileta katika uso wa dunia. Sasa bila kukuchosha, tunaweza tukaendelea leo tulipoishia kafara ni nini. Sasa ziko definition nyingi kwenye kichwa changu, zipo definition nyingi kwa watu mbalimbali wasomi, lakini definition yangu haiwezi kuwa juu ya wote, ila inaweza ikasaidia katika kutimiza malengo ya mada hii. Kafara ni dhabihu au sadaka inayotolewa kwa Mungu au miungu ili kupata jambo fulani kutoka kwa Mungu au miungu. Unaweza kupata baraka, kuondoa balaa, mikosi, laana, umasikini, shida, magonjwa na kadhalika. Kafara hiyo. Ndiyo maana watu katika historia hawakuacha kutoa sadaka hii ya kafara, kwa sababu ilikuwa ikiwasaidia watu mbalimbali katika matatizo yao. Iliwasaidia kuepukana na magonjwa, iliwasaidia kwenye majanga mbalimbali. Mvua hainyeshi, watu walichinja. Unamaliza tu kuchinja, jioni mvua inanyesha. Watu walikuwa na kiu, walipochinja maji yalipatikana. Watu walikuwa wana watoto, walipochinja watoto walipatikana. Kwa hiyo watu wa zamani hawakuweza kuacha hii tamaduni, na hata babu zetu Mwenyezi Mungu aliwaongoza pia walikuwa wakifanya hii tamaduni ya kuchinja mara kwa mara. Sasa kafara ni ile sadaka inayouma. IPM hapo nimetoa maana fupi sana, ina maana kubwa sana. Kafara ni sadaka inayouma. Kafara ni sadaka inayouma kwa sababu inabeba moyo wako. Kwa nini moyo? Kwa sababu moyo ndio zinapotoka chemchem za uzima. Kwa maana nyingine, unapokuwa unatoa sadaka hii, maana nyingine unatoa maisha yako. Unatoa maisha yako. Kama Mwenyezi Mungu alivyomwambia Ibrahimu, namuomba mtoto huyo. Maanake Ibrahimu hakuwa na mtoto mwingine. Hakuwa na mtoto mwingine. Kwa Mungu alikuwa anagusa moyo wa nani? Wa Ibrahimu. Yes. Ndio maana watu wengi wanatoa sadaka katika mambo makubwa, ila wanatoa sadaka ndogo ambazo hazigusi moyo. Sadaka isiyogusa moyo sio kafara. Sadaka huwa inaenda inavuka neno sadaka, inakuwa kafara. Kitendo cha sadaka kuvuka hatua mpaka kuitwa kafara, maana yake tayari hiyo imeshagusa moyo wako. Imegusa moyo wako. Hiyo imegusa moyo wako. Lakini ziko kafara ambazo walizitoa watu wa dini. Watu wa dini kwa maana ya wajumbe wa Mwenyezi Mungu hapa duniani. Ukiangalia upana wa kafara ni mkubwa sana. Kuna watu wametoa kafara kwenye vyama vya siasa, wamejitoa kafara, yani wameumia, wamekubali kuwa tayari hata kufa kwa ajili ya vyama vyao. Kuna watu wamejitoa kafara kama wanajeshi, kwamba anasaini mimi niko tayari kufa kwa sababu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu awabariki sana wanajeshi wote. Polisi na wao pia wametoa kafara kwa ajili ya taifa lao. Kwamba mimi nitakuwa polisi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nife sawa nisife sawa, nitalinda mali na raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu awabariki sana mapolisi wote wa Tanzania. Magereza nao wamekunywa damu ya bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria na kuwa tayari kufa na kupona kwa ajili ya kutimiza majukumu yao kazini. Mungu awabariki jeshi la magereza. Lakini pia kuna immigration. Maafisa hawa immigration wa Tanzania, uhamiaji, wamekubali kuwapa kuilinda Tanzania, kuhakikisha Tanzania iko salama, hawaingii watu haramu wala hawatoki watu haramu kwa mujibu wa sheria.
kudhibiti vitendo vyote vya kigaidi na kujua nani yupo nani hayupo, ametoka wapi anaingia wapi, kwa sababu zipi. Tunawashukuru sana jeshi la immigration, Mungu awabariki. Lakini pia kuna TAKUKURU, tunawashukuru pia. Kurugenzi hii imefanya kazi nzuri katika taifa la Tanzania, na yenyewe pia imekuwa tayari kwa lolote kuhakikisha kwamba Tanzania iko salama. Lakini pia kuna ndugu zetu wa kurugenzi ya usalama wa taifa, the same na wao wamehakikisha taifa liko salama. Ndio maana wanaitwa usalama wa taifa, taifa liwe salama. Na wao pia wamepambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba taifa liko salama. Kwa tunawashukuru sana kurugenzi ya usalama wa taifa kwa kazi kubwa na bora mnayoifanya katika taifa hili. Sasa ukiangalia haya yote, unaona haya ni majeshi, hawa ni raia, lakini wamekubali kuingia katika haya majeshi kwa ajili ya kujitoa sadaka. Makomando. Makomando, mnakaa mipakani huko. Makomando wanakwenda vitani. Nasikia amerudi katika miguu. Ile ni kujitoa nini? Ni kujitoa kafara kwa ajili ya nchi yake. Ndio maana mara nyingi nimekuwa nikisisitiza, ndugu zangu wote mlioko katika taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutoyabeza majeshi kwa namna yoyote ile, kutokana na sacrifice kubwa wanaoifanya. Usisahau tunazungumzia kafara hapa, hatuzungumzii siasa. We are talking about a sacrifice. Hawa watu wanatoa, wamekubali kuwa lolote kwa ajili ya taifa liwe salama. Kwa hii pia ni moja ya kafara ambayo wanaifanya, ambayo wameamua kuifanya kwa ajili ya taifa lao. Sasa wengine ni marais, wako marais waliokubali kufa kwa ajili ya nchi zao, walikubali kuwa wazalendo wakafa kwa ajili ya mataifa yao. Hao pia tunaita ni watu waliotoa kafara, wakajitoa kafara kwa ajili ya mataifa yao. Wako viongozi wa dini ambao wamekubali kuingia kwenye matatizo kwa sababu ya waumini wao, kusema ukweli na kadhalika. Hiyo nayo ni aina ya kutoa kafara. Kwa hiyo neno kafara lina upana wake sana, ni kutoa kitu kinachouma. Unakubali kuvunjika miguu kwa sababu ya watu wengine, hiyo ni kujitoa kafara. Kwa hiyo sadaka ina utofauti na kafara. Unapotoa sadaka ni kitu kingine, lakini likifika neno kafara, maana yake tayari umegusa moyo, na hapo lazima majibu yaonekane, kwa sababu hakuna mtu katika historia aliyekuwa anatoa kafara alafu majibu hayapatikani. Mambo matano muhimu kuhusu kafara. Namba moja, ni lazima iwe sadaka inayouma, na hapa ndipo watu wengi wanashindwa kuifikia. Huwezi kusema unatoa kafara alafu huumii. Huumii, unataka kutoa buku eti kafara. Unataka kutoa 10,000 eti unasema kafara yangu 10,000. Benki una milioni 10 unatoa 10,000 kafara. Unacheza tu. Huwezi kuwa na matokeo. Ndio maana wengi wanaofanikiwa ni wachache. Watu wengi wamekuja kwa Prophet IPM hapa, wamefanya kafara, wamepata majibu. Sasa na vijana wengi sana ambao wamefanikiwa, wengi sana. Lakini kwa sababu maisha ni siri, si kila mmoja atakuwa na simama hapa, sema umefanikiwaje, simama hapa, sema umefanikiwaje. Tutakuwa hatufanyi maisha, utakuwa ni utoto. Huwezi kumsimamisha hapa kamishna umwambie sema imekuwaje. Maisha ni siri. Huwezi kumsimamisha hapa RPC umwambie nilimhudumia RPC. Mimi sio mhubiri mshamba jamani. Niko very smart na natunza mambo ya watu kwa sababu hayanihusu. Nampelekea Mungu. Kiongozi wa dini lazima uwe na kifua. Hawezi kuja hapo mwanao ni mkurugenzi wa usalama wa taifa au yuko ndani ya kitengo cha usalama wa taifa, umsimamishe mbele ya kamera, toa ushuhuda, wakati kazi yake yenyewe ni ya siri, na siri ambayo haitakiwi kujulikana kwa namna yoyote. Ninao wanangu hapa Wapo katika system. Huwezi ukamlazimisha asimame azungumze wakati kazi yake haitaki hata awe na Facebook wala Instagram kwa jina lake original. Nyinyi kuna watu mnawatukanaga humo Facebook, mnawatukanaga Instagram, mnatukanaga viongozi wakubwa sana, hamjuagi tu. Huwa wanachat kabisa na nyinyi, huwa hamjuagi ni watu gani. Kuna akaunti nyingi tu Instagram naikuta iko TikTok. Kumbe unamtukana IGP, unamtukana commissioner. You never know, who knows? Ulipo tupo, na lazima ujue vitu kama hivi ili uwe mstaarabu katika jamii. Uwe mstaarabu katika jamii. Ziko akaunti nyingi Instagram hazina picha. Yani ni akaunti tu unakuta haina picha, haina followers, imekaa kaa tu hivi. Ana comment pale usitukane, wewe unaanza kuflow, utaniambia nini wewe mchawi wewe hivi na hivi, kumbe unamtukana kiongozi. Kwa sababu ulitegemea aweke picha pale, aweke details zake. No, kazi yake haimruhusu kufanya hivyo. Kwa kuwa mstaarabu katika maisha itakusaidia. Kwa hiyo lazima kafara unayotoa iume. Utoe kafara inayouma. Kama utatoa kafara ambayo haiumi, matokeo huwezi kuyaona. Matokeo huwezi kuyaona. Utakuwa umetwanga maji kwenye kinu. Tuchukulie tu mfano, ndugu yangu unayeamua kunifuatilia sasa hivi, tuchukulie tu mfano. Unakuta mtu ana project kubwa, project ya bilioni, kuna mwanangu alikuja hapa na project ya bilioni 60. Ha? Imagine B 60, bilioni 60, sio milioni, B bilioni 60. My son, imagine. Sasa huyu huwezi kumwambia alete mbuzi mmoja tuchinje tutoe kafara mbuzi mmoja. Huwezi. Huwezi. Lazima mbuzi wafe hapo wa kutosha, kwa sababu project yake inalazimisha utoe mbuzi wengi. Mfalme Suleimani, Mungu alishtuka mbinguni. Mfalme Suleimani alitoa sadaka 22,000 mbuzi, 22,000 ng'ombe, 22,000 kondoo. Mfalme Suleiman. Kwa hiyo mfalme anajua siwezi kutoa mbuzi wawili au watano, mimi ni mfalme, nataka protection ya ufalme. Kwa kuna level ya sadaka. Ndio maana watu wengi anakwambia umenidhulumu hivi, na hawa mara nyingi mimi huwa siwataki kwenye madhabahu yangu kwa sababu ni wasumbufu. Level niliofikia mimi sio ya kukudhulumu, alafu sina rekodi ya kumdhulumu mtu mimi katika maisha yangu. Sina rekodi ya kumdhulumu mtu. Sina rekodi ya utapeli mimi. Hakuna kituo cha polisi chochote katika taifa hili la Tanzania wana ripoti yangu nilimtapeli mtu. Hakuna. Hakuna. Kwa sababu najua kazi ninayoifanya inaleta matunda kwa watu na watu wananishukuru. Riski ninayoipata hiyo hiyo kidogo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Haiwezi kupelekea nikawa na jina baya katika taifa. Nimeumia sana kwa sababu ya kuwa IPM. Nimetukanwa sana kwa sababu ya kuwa IPM. Nimedhalilishwa sana kwa sababu ya kuwa IPM. Kwa hiyo siwezi kukubali tu ize ize tu jina langu niliharibu mwenyewe wakati nimelitengeneza kwa machungu. Nimelitengeneza jina langu kwa gharama kubwa, kwa mateso makubwa sana. Mpaka leo IPM, ukipita huko IPM, IPM, IPM. Kwa siwezi kujishusha mwenyewe. Sina njaa mimi na hela ndogo ndogo hizi, no. Uaminifu wangu nataka uendelee kuwepo. Kwa sababu ukifanya jambo la kituko katika jamii, jamii itakurudia baadaye. Ulituumiza wewe muongo. Ndio maana napambana na matokeo. Nataka kila anayenifuata mimi apate matokeo aliyoyafuata. Jina la Bwana lihimidiwe sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, katika hii point namba 1 Kwamba kafara ni lazima iwe sadaka inayouma. Watu wengi wanakwepa, anakwambia nipunguzie. Unaweza ukampa project, labda ukampa program, bwana leise, kwa mfano tupate mbuzi watatu. Mbuzi watatu, ambia mbuzi watatu wengi sana ise, nifanyie mmoja. Kuna mmoja akaniambia, mtumishi, siwezi kuja na kuku. Kuku. Dhabihu kuku. Yaani kafara ulete kuku. Mtu yuko serious anataka kuku. Sasa maisha lazima uwe serious. Lazima uwe serious. Kwa kafara lazima iwe sadaka inayouma. Ndio maana mzazi ukimgusa mwanae, yani yuko tayari mgombani, kwa sababu ni kitu kinachomuuma. Kuna watu ukigusa gari yake anakuwa mkali, kwa sababu anajua namna alivyoipata, aliumia, alitoa kafara kupata hiyo gari. Kwa hiyo ndugu yangu, ujumbe huu ni muhimu sana kwako, ujue. Usije kabla ya kuja kwa IPM, kabla ya kutaka kuchinja, lazima kwanza usikilize ya mafundisho ili unielewe kwamba usitake mambo makubwa kwa sadaka isiyouma. Narudia tena, usitake mambo makubwa kwa kafara isiyouma. Kama unataka mambo ya kawaida, sawa, toa sadaka unayojisikia. Unajua kafara utoi sadaka unayojisikia. Huwezi kujisikia kutoa kafara. Kafara ni Mungu ndo anaongoza afanye hivi. Kwa sababu ukitaka kujisikia wewe si utajihurumia. Utajihurumia. Ndio maana daktari naye anachomwa sindano. Kwa sababu mwanadamu ana asili ya ubinafsi. Huwezi kujiamulia mimi nitoe kiasi fulani, no. Kwenye sadaka nyingine unaruhusiwa, lakini kwenye kafara, kafara haikubali. Ni muongozo wa Mwenyezi Mungu ndio unaamua nini afanye ili jambo lake liweze kufanyaje, liweze kufikia, liweze kufanikiwa. Ibrahimu hakujiamulia yeye amtoe mtoto Isaka. Ni Mwenyezi Mungu ndo alimwambia Ibrahimu, namtaka mtoto Isaka. Hata kama alikuwa hamtaki Isaka, kwa sababu Mungu hawezi kutaka kuua mtu, ila alikuwa anampima kiwango cha kutoa sadaka. Ana uwezo wa kutoa sadaka kiwango cha kuumiza moyo wake, kwa sababu Ibrahimu hawezi kuumia kwa sababu katolewa mbuzi. Ibrahimu anaumia kwa kutolewa mtoto wake, kwa sababu ni mmoja huyo huyo. Kwa hiyo inagusa moyo, na akatii na akakubali na akamwacha mke wake, akumwambia mke wake. Maamuzi ya wanaume haya, kwa sababu moyo wa huyu mwanamke usingeweza kukubali au kuhendo mtoto ambaye katafutwa miaka 100 leo hii eti achukuliwe. Nafikiri Sara angemwambia Mungu, bwana, tafuta njia nyingine, huyu hapana, au naomba unitoe mimi. Yaani ninavyomjua Sara kwa akodi na maandiko, Sara angesema Mungu, naomba mimi ndo nikatolewe kafara, sio mwanangu. Sasa mimi nishaishi maisha marefu, nishaishi huyu mtoto anatakiwa kurithi mali za Ibrahimu, inakuwaje tena atolewe? Kwa Ibrahimu akamficha mke wake, wakaondoka na wajakazi mpaka mlimani kwenda kutekeleza jukumu Mwenyezi Mungu alilompa. Kwa hiyo ndugu yangu unayenifuatilia, kafara lazima iume. Sio umekaa hapo unasema oh, mimi nimekuja na 5,000 utoe kafara 10,000. The door is open. Kafara ni lazima iwe sadaka inayouma, maana kafara lazima iguse maisha ya mtu husika. Kutoa kafara sio jambo rahisi, hasa linapokuja swala la kufanya kwa ajili ya utajiri, mafanikio, dhahabu, madini, shamba, supermarket, sheli, projekti kubwa kubwa zinazoanzia milioni 500, bilioni 1 kwenda juu.
Hapo lazima uwe tayari kuumia moyo ili uweze kufanya kafara yenye matokeo. Na ukifanya kafara hujaumia, sio kafara hiyo. Narudia tena, ukifanya kafara hujaumia, hiyo sio kafara. Kafara lazima uumie, lazima jasho likutoke, lazima moyo uume, na kuangua yote, ndio kafara hiyo. Waangalie mwenzio, mwambie unamuelewa au anapiga makelele, waangalie hapo. So utajiri wa mafanikio, hii ni lazima uguse moyo wako kupata matokeo makubwa. Ukisoma Biblia, mtu kama Ibrahimu alimtoa mwanae wa pekee kuwa kafara, lakini Mungu akampa mwana kondoo badala ya mtoto. Mungu alikuwa anaupima moyo wa Ibrahimu kama kweli unampenda na kumheshimu Mwenyezi Mungu, na hapo ndipo baraka zilipoanzia. Namba 2, haitakiwi kutoa kafara ya vitu dhaifu. Namba 2, hautakiwi kutoa kafara vitu dhaifu. Unapotoa kafara ya kuchinja, haitakiwi kutoa wanyama wenye udhaifu, mfano kilema, walio unakuta mnyama mgonjwa, unakuta mnyama ana chongo, unaniletea mbuzi ana chongo hapa na kupiga naye kwenye kichwa. Unaniletea mbuzi anakwasha koo, mbuzi kakonda kabaki mikono hivi. No, hapana, hizo nyama wanakula watu, lazima ziwe standard. Ndio maana huwa anawaambia hao wanyama wachukulie hapa hapa, sisi tunajua pa kuwapata. Kama una wasiwasi twende wote tukanunue. Situletee sisi mbuzi amekonda hivi, kondoo amekonda hivi. Tunataka wanyama wenye afya. Sadaka hizo zinaitwa sadaka kilema. Mungu hataki sadaka kilema. Mungu hataki sadaka kilema. Naenda kutuchukulia mbuzi huko, sijui mbuzi anafugwa na mateja huyo. Unaona kuna dalili za kubakwa huyo mbuzi. Mbuzi yuko hivi, ana me, me. Huyo mbuzi analiaga hivyo kweli? Me. Yaani anakuambia kabisa mimi siko sawa, mimi kuna kitu nimefanyiwa na uteja. Yaani mbuzi analalamika kwamba kuna kitu katendewa. Usiniletee mbuzi wa kiuni hao mimi. Nishamrudisha mtu hapa kutoka Morogoro, aniletea mbuzi kama kuku, yuko hapa. Mbuzi yuko hapa. Wanaletea ndama mimi nifuge au? Kwa sadaka ya kafara, kafara ya mnyama lazima umlete mnyama ambaye amesimama, kondoo kondoo kweli, beberu, mbuzi mbuzi kweli amesimama namna hii. Kwa hiyo ni muhimu sana unapotoa sadaka yako, make sure hiyo sadaka unaitoa lazima usilete sadaka dhaifu. Usilete sadaka dhaifu madhabahuni. Namba 3, lazima atolewe madhabahuni. Kwa hiyo wale wanaosema nifundishe nifanyie huku, una madhabahu kama hii? Kwa lazima sadaka itolewe madhabahuni. Kafara yoyote lazima itolewe madhabahuni kwa kuhani au kiongozi wa madhabahu husika. Madhabahu ni mahali patakatifu, kwa lazima uwepo sehemu takatifu. Katika dini ya Uyahudi, Ukristo na Uislamu, madhabahu huonekana kama eneo la kukutana na Mungu. Ukienda kwenye madhabahu ya Waislamu wanaita kibla. Kifika pale membari pale mtu pale ni, na wanaelekea wote Maka. Ukienda Uyahudini hivyo hivyo, ukienda kanisani hivyo hivyo. Panaheshimika mno kwa sababu watu wanaamini ni sehemu ambayo watu wanakutana na Mungu, na ni utaratibu kabisa. Mungu anasema kusanyikeni, ndakuja hapo mimi. Katika Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20, Nuhu alijenga madhabahu na kutoa kafara baada ya gharika kama ishara ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Na katika hekalu la Kiyahudi, madhabahu ya dhahabu ilitumika kwa uvumba na madhabahu ya shaba ilitumika kwa kafara za wanyama, Kutoka 30 mstari wa kwanza hadi wa 10. Utajisomea kwa muda wako.
Madhabahu mara nyingi huaminika kuwa kiungo kati ya mwanadamu na ulimwengu wa roho. Kwa ni muhimu sana madhabahu kuwepo. Ndio maana mlioko mikoani tunawaambia njooni Dar es Salaam. Hata ukinibeba sasa hivi, sasa tutafanyia wapi? Nyumbani kwako hakuna madhabahu. Uko Mwanza ukiniita mimi naweza nikaja, ukanitumia nauli ya ndege nikaja. Uko Kagera naweza nikaja, ukanitumia nauli ya ndege nikaja. Uko Zanzibar naweza nikaja, uko Arusha naweza nikaja, lakini hakuna madhabahu sasa ambayo hiyo madhabahu ndiyo kiunganishi kati ya mwanadamu na Mungu katika ulimwengu wa roho. Lazima itolewe madhabahuni. Namba 3, lazima ifanyeje? Itolewe madhabahuni. Namba 4, kuwepo na kuhani. Kwa hiyo hata wewe ukisema ujifanyie, lazima kuwe na kuhani. Kuhani anahitajika katika utoaji wa kafara kwa sababu ni mwakilishi wa Mungu, kama hakimu ndani ya mahakama, kama polisi ndani ya kituo cha polisi, na kama mwanajeshi ndani ya kambi ya jeshi. Lazima kuwe na mwakilishi, kama makamu wa rais kwa rais. Anahakikisha ibada inayofanyika kwa usahihi na anasaidia kupatanisha mwanadamu na Mungu. Mfano, katika Biblia makuhani wa Walawi walikuwa na maagizo ya namna ya kutoa kafara kutoka kwa Mungu. Kwa ujifanyii tu kwamba unachinja mbuzi chiki chiki chiki. Kuna maelekezo mtumishi wa Mungu anakuwa nayo, kuna maneno ya kuongea, kuna viapo vya kuzungumza wakati wa kuchinja. Hayo maneno ni maneno ya siri, huwezi kuyatoa sasa ukashika wewe kichwani. Haya. Kwa mfano Mambo ya Walawi sura ya 16 mstari wa 32 mpaka 34, utaona haya mambo ninayoyazungumza yako wazi tu hapo nimekuwekea. Kafara yako inaweza isikubalike kama hakuna kuhani. Mfano mzuri ni Sauli, alijaribu kujitolea kafara bila kuhani, Mungu akamkataa yeye na kafara yake. Samueli wa kwanza sura ya 13 mstari wa 8 mpaka wa 14. Kwa upo uwezekano ukatoa kafara na isikubalike, ukawa umeharibu tu, umekula tu nyama ya kawaida kwa sababu umemkimbia kuhani. Ni muhimu sana IPM kuwepo mbele yako wakati unafanya hiyo kafara. Pointi namba 5, kafara hutolewa kwa vipindi maalum. Sio tu unajitolea, una vipindi maalum. Katika dini na tamaduni nyingi, kafara haifanywi kiholela, bali hufuata vipindi maalum ambavyo vina maana kiroho, kihistoria, kijamii au kwa maelezo ya kuhani nabii IPM akiwa ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu mwenye dhamana ya kuongoza tukio hilo. Hujitolei tu wewe unavyotaka. Kama unabarikiwa na mafundisho haya, andika hapo chini, nabarikiwa IPM. Katika baadhi ya dini, kafara inapaswa kutolewa kulingana na sheria na maagizo maalum ya Mwenyezi Mungu au viongozi wa kiroho wanaoleta muongozo ulio sahihi kuhakikisha kwamba ibada hiyo inakwenda bila kuwa na nini, na vikwamo. Ndio maana kuna umuhimu wa IPM kuweza kuwepo katika hilo zoezi. Kwa mfano, katika Biblia Mungu alitoa maagizo ya kutoa kafara kwa Wayahudi vipindi fulani kama inavyoandika Mambo ya Walawi sura ya 23, na hii wanafanya mpaka leo. Hii wanafanya mpaka leo. Wayahudi wanachinja mpaka leo. Yaani leo nazungumza 2023, 24, 25, leo Wayahudi wanachinja mpaka leo. Andika hapo chini kwenye comment, Wayahudi wanachinja mpaka leo. Hapo chini kwenye comment andika Wayahudi wanachinja mpaka leo. Sasa nizungumze pointi maalum inayosema kwa nini sasa tutoe kafara. Kwa sababu huenda haya yote yakawa tu ni muongozo fulani wa kutupelekea katika ujumbe wetu maalumu ambao unatupeleka sasa kwa nini tutoe kafara. Usisahau tarehe 7 mwezi wa 8 2025 tutafanya kafara ya mafanikio ya mwanadamu hapa Dar es Salaam, Tanzania, Tegeta Mbuyuni. Popote pale unaponifuatilia, unaposikia ujumbe huu, jiandae uje Dar es Salaam, na ujiandae ukiwa na sadaka ya kutosha ya kuja kufanya hii kafara. Watu wengi wanatoka nje ya nchi. Nitumie nafasi hii pia kuwasihi ndugu zangu mnaotoka katika mataifa mbalimbali, jitahidini muwe na vitu vyote. Usije Tanzania hauna passport, usije Tanzania hauna kibali cha kuingia ndani ya taifa la Tanzania. Jitahidi sana ujiandae, make sure una fare ya kutosha ya kuja Tanzania na kurudi. Fanya investigation, ingia online, search bus from Nairobi to Dar es Salaam, search bus from Mombasa to Dar es Salaam, search bus how much from Nairobi to Dar es Salaam. Lazima uelewe mapema, piga simu. Ziko basi zinazotoka Kenya mpaka Tanzania zinakufikisha hadi kwa IPM. Piga namba, enda Google search, utazikuta pale namba, chukua zile namba, piga, wapigie, naitwa fulani, niko Kenya sehemu fulani, naulizia tiketi ni kiasi gani kutoka Kenya kuja Tanzania. Watakuelezea ni kiasi fulani, labda ni 3,000 au ni 4,000 ya Kenya au 5,000, mimi sijui. Unajua okay, kumbe nauli ya kwenda ni kiasi fulani, nauli ya kurudi ni kiasi fulani. Lakini pia kuna gharama ya wanyama, unajiandaa na gharama ya wanyama. Lakini pia kuna hoteli, unajiandaa na hoteli. Na usije Tanzania ukasema na siku hiyo hiyo narudi. Huku unaweza ukakaa siku 3 au siku 2, 2 days or 3 days, kwa sababu kuna ile siku ya kwanza unakuwa yote huko njiani tayari imepita siku ya kwanza. Siku ya pili tunakaa chini tunazungumza na kuandaa wanyama. Siku ya tatu tunachinja. Kwa lazima ujiandae na hayo unapokuja kwa Prophet IPM Tanzania, Dar es Salaam, kwa ajili ya kuweza kutoa kafara tarehe 7 mwezi wa 8 2025. Mjiandae na hati za kusafiria, msitusumbue. Kuna baadhi ya ndugu zetu wanakuja bila hati za kusafiria, mtatugombanisha na wizara au kitengo cha uhamiaji. Wewe unasema tu naenda kwa IPM, sawa, unaenda kwa IPM, iko wapi passport? Visa iko wapi? Kwa naombeni muepuke huo usumbufu. Utanisumbua mimi, utawasumbua maafisa wetu, lakini utajisumbua we mwenyewe kwa sababu watakurudisha ulipotoka. Utakuwa umepoteza malengo yako, nauli yako na nafasi yako ya kuja kwa Prophet IPM. Kwa naomba hili ulifahamu na ulitendee kazi vizuri, kuwa na hati zote za kusafiria na ukiwa umejiandaa vizuri kwa ajili ya kuja kwa Prophet IPM, ukiwa na vigezo vyote vya kuingia katika taifa la Tanzania. Kwa nini tutoe kafara? Kati ya mambo magumu ambayo nimewahi kukutana nayo kwenye maisha yangu ni kuanzia siku ya kwanza nilipopewa mafunuo haya yana Mungu nifundishe ulimwengu kuhusu kafara. Hakuna kitu kigumu kimewahi kunipata IPM kama Mungu aliponipa revelation, nenda kafundishe Afrika, kaifundishe dunia wafanye kafara ya mnyama, sio ya hewani, ya matendo. Ili jambo lilikuwa gumu sana, lilikuwa gumu sana kuliko, yani of course wito nao ulikuwa mgumu, lakini moja ya mambo makubwa pia ndani ya wito wangu hili pia la kafara lilikuwa ni moja ya jambo gumu sana. So Mungu alinifundisha niende nikaufundisha ulimwengu kuhusu kafara kwa ajili ya ulimwengu wa sasa. Na nimekuwa nikibishana na Mwenyezi Mungu kwa zaidi ya miaka 10. Hili swala lilinichukua takriban miaka 10. Naanzaje? Itakuwaje? Yaani sijakurupuka tu kama watu wanavyofikiria. Unajua yeye wanasema nitoke vipi? No, hii sio nitoke vipi. Yaani nilikaa hivi 10 years I think about it. 10 years niko chini hivi nafikiria Hivi ni kweli ni Mungu huyu? Nafikiria, nageuza sikio hili, nageuza sikio hili, nainama, nasali. Mungu anaambia fanya. Kawaambie ukweli, wamedanganywa miaka mingi hao, kawaambie wachinje. Sio dhambi, sio ushirikina. Kawaambie, na wewe ndio uwe kiongozi mkuu. Maaskofu watanielewa, wachungaji watanielewa. Nenda kafanye, mimi Mungu nimekutuma, nitakuwa na wewe. Miaka 10 ilinichukua ku make decision hichi kitu. So nimekaa chini, nimesoma vya kutosha, nimerudia hii Biblia nafikiri mara 100. Hii Biblia mara 100, nafikiri inafika mara 100. Kwa sababu mimi kusoma Biblia inanichukua tu I think wiki 3. Wiki 3 zinanitosha mimi kusoma hichi kitabu chote hiki. Wiki 3 tu. Kwa hiyo nimekuwa nikibishana na Mwenyezi Mungu zaidi ya miaka 10 kwamba nitaiambiaje dunia swala kama hili lilivyo gumu kwa upande wetu. Kwa upande wetu hasa huu wa Ukristo, inawezekanaje? Watanichukuliaje? Lakini Mwenyezi Mungu akaniambia, nimekuita katika kizazi hiki, uwe jasiri kuyasema yote nitakayokuongoza, nitakayokuamuru mimi kama Mungu. Nenda kafanya, usiogope. Kuanzia hapo nilisema liwalo na liwe, mimi nimeitwa na Mungu wala sikuitwa na mwanadamu. Nikaingia katika maamuzi magumu ya kuanzisha na kulisema jambo hili la kafara. Sasa tangia nianze kuzungumzia masuala ya kuchinja, masuala mazima ya kafara, nimekutana na mambo mengi sana, mengi sana ya kujaribiwa kuuawa, kutukanwa kwenye mitandao ya kijamii. Ukienda YouTube kule kuna wahubiri zaidi ya 150. They are talking about me. Wananitukana, wananishambulia, maaskofu, wachungaji, kila mmoja speaking about IPM. Imekuwa ni gumzo nchi nzima, kila kona, kwa nini kafara? Kwa nini kafara? Lakini watu wanataka ukweli. Sawa, wako watu wanaonishambulia, lakini pia wako watu wanaonielewa. Na wanaonielewa wanataka ukweli. Watu wanampenda IPM kwa sababu ya ukweli. Swala la kafara sio swala ambalo ni jipya, ni swala ambalo liko ndani ya vitabu vya Mwenyezi Mungu, ila ni kwa sababu sasa nyinyi mnataka kusomewa, hamtaki kusoma. Ukisoma Biblia kanisani watu wanasinzia. Watu wanataka uambie pokea gari, pokea nyumba. Utapokeaje gari hujafanya kazi? Utapokeaje nyumba hujafanya kazi? Asiyefanya kazi asile. Maisha yanaongozwa kwa sheria na kanuni. Kuna kanuni za kupata gari, kuna kanuni za kupata nyumba, kuna kanuni za kupata mke, kuna kanuni. Kila kitu kinaongozwa kwa sheria na kanuni. Kwa hiyo ilikuwa ni mbinde, lakini niliwauliza maswali pindi ambapo nilileta hoja hii ya kuchinja. Watu waliniambia hilo ni agano la kale, walifanya Wayahudi, sisi tunamwamini Yesu. Lakini Yesu ni Myahudi. Yesu ni Myahudi. Kama ambavyo Waislamu hawasomi Qur'ani kwa Kiswahili, wanasoma Qur'ani kwa Kiarabu, kwa sababu Qur'ani sio Kiarabu, ila Qur'ani imeandikwa kwa Kiarabu. Na wako Waarabu wasiojua Qur'ani, kwa sababu inabidi uisome Qur'ani hata kama unajua Kiarabu. Wal Qur'ani al-Hakim ala siratul mustaqim tanzil al-azizir rahim. Ni kweli kile ni kitabu, lakini kimeandikwa kwa Kiarabu, lakini sio Kiarabu. Kwa wako Waarabu wasiojua Qur'ani, kwa sababu kujua Kiarabu sio kuijua Qur'ani. Sasa wewe ni Mkristo, unakataa Uyahudi vipi? Yaani Yesu ni Myahudi, wewe unakataaje Uyahudi? Yeye mwenyewe kachinja. Andika hapo chini, Yesu alichinja. Na ndugu unayetufuatilia, andika hapo chini, Yesu alichinja. Tuwekee hilo andiko hapo, Luka 22 mstari wa 7. Hakuna sadaka Agano Jipya. Ni kutaka kuficha ukweli tu. Hakuna sadaka Agano Jipya, ni kutaka kuficha ukweli.
Sadaka zote Agano la Kale. Fungu la 10 ni Agano la Kale. Marimbuko ni Agano la Kale. Shukrani ni Agano la Kale. Sadaka ya ujenzi, makanisa yote yanatoa sadaka za ujenzi. Hilo ni Agano la Kale. Ni Malaki hiyo. Malaki sio Agano Jipya. Malaki ndo anasema, nyinyi mmejijengea nyumba zenu nzuri, ila nyumba yangu mimi ndo hivyo tena mmeiacha. Nendeni kwenye milima mkakate miti mje mnijengee nyumba mimi Mungu. Malaki sio Agano Jipya. Kwa hakuna sadaka Agano Jipya. Sadaka zote ni Agano la Kale. Sasa kwa nini muitenge hii ya kuchinja? Kwa nini hizi mnazikubali, hii mnaikataa? Luka hiyo Yesu kachinja hiyo hapo. Wewe unasema Yesu hajachinja, hiyo hapo Luka 22:7. Luka 22:7 Yesu anachinja. Na hachinji peke yake, anachinja na mitume wake 12. Na wakuwa 12 na wale wengine, kwa sababu 12 ni wale aliokuwa anaongozana nao. Ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu, ilimpasa kuchinja Pasaka. Hiyo hapo. Sasa labda umtafute askofu aje aelezee hii kuchinja ina maana gani? Ni kuchinja, hii kuchinja Pasaka ilikuwa inamaanisha nini? Tuwaombe maaskofu waje watuelezee na makadinali watuelezee hii kuchinja Pasaka ni nini. Nataka hili neno kuchinja hapa aidha walitoe kwenye Biblia zote duniani au watufafanulie ina maana gani. Tuendelee mbele. Mstari wa 8. Kumbe Yesu kachinja bwana. Yesu kumbe kachinja bwana. Kumbe Yesu kachinja. Sasa tutaielezea baadaye, ngoja tuendelee, tuna topic ndefu hapa. So ni lazima tuelewe sasa. Je, kafara kuchinja ni Agano Jipya au Agano la Kale? Akawatuma Petro na Yohana akisema, nendeni mkaniandalie Pasaka tupate kuila. Luka hiyo 22:8. Yesu anawatuma mitume wakamwandalie Pasaka, wachinje waandae. Wewe unabisha, unasema Agano la Kale, kuchinja Agano la Kale. Yesu huyu anachinja hapo. Mtayakumbuka haya maneno. Unajua tuishi milele sisi. Tangu anasema, je, kafara na kuchinja ni Agano Jipya au Agano la Kale? Kabla ya kuendelea na sababu za kwa nini tutoe kafara, naomba nitoe ufafanuzi kidogo kuhusu mchanganyiko wa watu wasionielewa kuhusu kafara na Agano Jipya. Naandika haya ili kutoa ufafanuzi na kusema haya ili kutoa ufafanuzi zaidi. Sio kubishana na mtu yeyote. Mimi ninaenda na wanaoniamini katika eneo la Mungu, kwa sababu Biblia inasema wazi kabisa katika Timotheo, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza kwa kuwabadilisha katika haki. Sasa usiseme hili andiko halifai, linafaa, ila wewe ndio umeona halikufai kwa sababu huna maslahi nalo kwa watu wako. Mimi linanifaa, kila andiko lina maana katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na jambo muhimu la kujua ni kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa. Kwa usiseme hili linafaa hili halifai. Kila andiko lina pumzi ya Mungu linafaa. Haya, naendelea zaidi. Bwana, kwa mujibu wa theolojia, neno lolote katika Biblia unaweza kulijengea fundisho ikiwa limeandikwa kwa kuanzia mara tatu. Hao wanatheolojia wa sasa, neno kafara lenye Biblia limeandikwa mara ngapi? Yaani katika chuo cha Biblia au katika mafundisho ya theolojia, neno lililojirudia mara tatu unaweza ukaliletea topiki kama somo. Ndio mimi nakuuliza, Kuchinja imeandikwa mara ngapi kwenye Biblia? Kwa nini lisiwe somo? Kwa nini isiwe mada? Kwa sababu tukizungumza watu wanafikiri labda sisi mambumbumbu, hatujasoma vyuo vya Biblia, hatuna vyeti. Ni ile hali tu ya kwamba hatupendi sifa. Tunaamini knowledge inayotolewa katika vinywa vyetu, kwa mtu mwenye akili timamu atajua siongozwi na mbumbumbu. Aliyesoma hana haja ya kusema nimesoma, anatakiwa atuoneshe kwa matendo, tutajua amesoma. Wewe una haja. Ulishawahi kupanda ndege ukamfuata pilot ukamuuliza naomba vyeti vyako, umesoma wapi? Si kiburi tu cha Mwafrika. Ulishawahi kupanda basi wewe ukamuuliza dereva naomba leseni yako niangalie? Ulishawahi kupanda bodaboda tu, anayejifunza bodaboda leo na leo leo anaingia barabarani, ukamuuliza leseni yake, naomba leseni yako, nijibu. Ulishawahi kupanda treni ya mwendokasi ukamuuliza anayeendesha treni, naomba unionyeshe leseni ya kuendesha hii treni, maana ni ya mwendokasi inaenda kwa spidi, usije ukatuua. Unaweza ukaenda kumuuliza. Kwa hiyo matendo yake ndio yanakuthibitishia da, huyu jamaa yuko vizuri. So mimi natakiwa niongee tu, jamii ijue huyu anajua au hajui. Ndio maana wenye akili timamu hata wapigi simu, wanapanda gari, wanapanda ndege, wanasema naenda kwa IPM. Wako watu wanakujaga hapa, anaambia mimi sijakupigia simu, mimi nimekuja, nimekuelewa tu, kwa sababu watu wazima wanaelewa haraka. Na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akusaidie uwe mtu mzima ili uweze kunielewa kwa haraka. Neno kafara katika Biblia limeandikwa zaidi ya mara 800. Neno kafara katika Biblia limeandikwa zaidi ya mara 800. Zaidi, nimesema neno zaidi. Kwa hiyo inaweza likafika hata mara 1000, ila zaidi ya mara 800 neno kafara. Sasa inawezaje kuachwa kuwa topic hii? Yaani lazima umpinge mtu na umsikilize kwanza afu ndo umpinge. Yaani kama limeandikwa mara 800, andika hapo chini kwenye comment, kafara imetamkwa mara 800. Neno kafara. Andika hapo chini, neno kafara limetamkwa mara 800. Nasubiri uandike hapo chini. Neno kafara limetamkwa mara 800 ndani ya Biblia. Inaachaje? Yaani kitu kama hiko kinaachaje kuwa topic ya kuzungumzwa watu watoboe kimaisha? Vijana wanapambana katika maisha hawafanikiwi. Vijana wanapambana katika maisha hawatoboi kimaisha. Watu wanafanya biashara, wanatoa fungu la 10, wanatoa shukurani, wanatoa marimbuko, umasikini unazidi kwenye kanisa. Badala watu wapige hatua katika maisha, hawapigi hatua, wanazidi kudidimia. Umetoa fungu la 10 mara ngapi wewe? Umetoa marimbuko mara ngapi? Umetoa sadaka ya shukurani mara ngapi? Hujajenga kanisa wewe? Hujatoa tofali, hujatoa bati, hujatoa nondo. Umefanya vitu vingapi kwenye kanisa? Mbona uchumi wako haupandi, unadidimia? Mnakwepa kafara. Bila kafara baba utoboi. Nitukane, nikashifu, sema chochote, bila kafara utoboi. Kwa sababu hii ndiyo kanuni ya kumfanya mtu afanikiwe. Kumwaga damu kwenye mnyama, mambo yananyooka namna hii. Kitu kimeandikwa zaidi ya mara 800 unakipinga. Kwa neno kafara katika Biblia limeandikwa zaidi ya mara 800. Na je, kwa mujibu wa theology, mimi IPM kosa langu liko wapi hapo? Mfalme Suleiman alitoa tena, alichinja maelfu ya kafara za kuchinja. Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 62 mpaka 64. Ayubu alitoa. Nani kwenye Biblia kutoa? Nani kwenye Biblia kutoa? Kafara ya Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5. Isaka alitoa, Mwanzo 26 mstari wa 25. Utasoma kwa wakati wako na kusomea hayo maandiko. Yakobo alitoa kafara, Mwanzo 31 54, Mwanzo 46 Mstari wa kwanza, Musa alitoa kafara. Kutoka 24 mstari wa 4 mpaka wa 8. Yoshua baada ya ushindi wa Israeli alitoa kafara. Yoshua sura ya 8 mstari wa 30 mpaka 31. Niishie hapo, maana nikisema niwataje wote kitabu changu hiki au haya maneno ninayoyatamka atakuwa hatumalizi hapa. Nikisema nitaje watu wote waliotoa kafara katika Biblia. Ibrahimu alitoa kafara, Isaka alitoa, Yakobo alitoa, Daudi alitoa, Nahumu alitoa, Danieli alitoa, Meshak, Shadraka, Abednego walitoa. Nani kwenye Biblia kutoa kafara? Wote wametoa kafara, akiwepo Bwana wetu Yesu Kristo. Luka 22:7, Yesu mwenyewe anadiriki kutoa kafara. Yesu Kristo tunayemwamini wa Kristo dunia nzima anatoa kafara. Inasema Luka 22 mstari wa 7 mpaka wa 8, ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu ambayo ilimpasa kuchinja Pasaka. Akamwambia Petro na Yohana akisema, nendeni mkaniandalie Pasaka tupate kula. Tunaona hapa Yesu Kristo anawaagiza wanafunzi wake wakachinje mwanakondoo kwa ajili ya kafara kisha wapate kula. Napenda sana hii hadithi ya Yesu Kristo kuhusu kuchinja. Ikawa kama mfano bora wa kuienzi kafara ambayo yeye mwenyewe kama Myahudi alikuta Wayahudi wakiifanya, na yeye alipokuja akafanya, hakuacha, kwa sababu anajua ndiyo mwendelezo. Sasa sijui nani ameturoga hapa katikati akatuambia hatutakiwi kutoa kitu ambacho Yesu Kristo mwenyewe anatoa kafara, alafu mtu katikati anakuja anatuambia tusitoe kafara, eti Yesu alitoa kafara mwili wake. Sawa, alitoa kafara mwili wake kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wanadamu. Sisi tunatoa kafara ili tupate baraka, tupate kheri za mafanikio ya dunia. Sasa ukisoma hii Luka 22, Luka sura ya pili mstari wa 22 na 24, kuna vitu vya kujifunza hapa. Kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanaume aliye kifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana, wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, huwa wawili au makinda ya njiwa wawili. Luka hiyo baba, sio Agano la Kale, Luka hiyo. Luka hiyo. Kwa hiyo hata mtoto akizaliwa tu inabidi ifanywe kafara. Ukipata mimba, kafara. Ukitaka kuanzisha biashara, kafara. Ukitaka kusafiri China kibiashara, kafara. Ukitaka kwenda kukutana na mtu dili kubwa, kafara. Yaani kafara unaenda kwa uzifanye wewe mpaka kafara, mpaka uwe kafara. Maria na Yosefu walitoa kafara ya ua njiwa wawili katika hekalu kwa ajili ya utakaso wa Maria baada ya kumzaa Yesu. Wewe nani utaki kutoa kafara? Mwisho niseme kwamba wewe unayenifuatilia, watakao kubali na kutii watakula mema nchi. Hayabembelezwi haya mambo, wala hayashawishi, wala hatulazimishani. Turudi kwenye pointi, kwa nini tutoe kafara? Hiyo ndo pointi yetu leo hapa tunajifunza. Ziko sababu nyingi zenye mashiko sana, licha ya kuwa upinzani ni mwingi, matusi kwa watu kupinga sadaka hii ya kafara, na baadhi ya sababu hizo ni kama zifuatazo. Kafara ndiyo msingi wa imani. Bila kafara hakuna imani. Leo naomba niwafungue macho kupitia haya maneno nitakayoyasema hapa. Niwape siri nzito kwa lugha ya kisasa, vijana wanasema kodi. Na huwa na msemo wangu nasema niko tayari kukupa kodi. Nondo hizi ni kwamba dini zote duniani misingi yake ipo kwenye kafara. Kuna mtu anajiuliza IPM anasema nini? Nasema hivi, hakuna kafara, hakuna Ukristo, hakuna kafara, hakuna Uyahudi, hakuna kafara, hakuna Uislamu. Dini zote unazozijua wewe misingi yao ni kafara. Kawaulize wakubwa watakuelewa. Lakini kwa sababu tumekuja kulishwa matango, basi tumeondolewa nje ya reli, na ndio maana matokeo ya uchumi katika maisha ya watu yamekuwa machache. Kusingekuwa na njia yoyote ya kufanya ukombozi wa mwanadamu isipokuwa kafara. Yesu Kristo ni hiki Ni hiki ndo kiini cha msingi wa Kristo. Na tunaweza kusema kabisa kwamba hakuna kafara, hakuna imani. Na ndio maana Yesu alipokuja duniani katika kitabu cha Luka 22 mstari wa 7 aliwaambia wanafunzi wake wakachinje mnyama kwa ajili ya kula Pasaka. Neno Pasaka linamaanisha kuchinja. Neno Pasaka maana yake ni kuchinja. Passover. Kuchinja. Mungu awabariki kwa kuendelea kunifuatilia. Kumwenzi baba yetu wa imani Ibrahimu. Ibrahimu ni habari za Ibrahimu, ni habari ambazo zimeandikwa kwenye vitabu vya dini zote kubwa duniani. Wayahudi wanamjua Ibrahimu, Waislamu wanamjua Ibrahimu, Ibrahimu na Wakristo. Ibrahimu ndiyo baba wa imani wa wote. Kwa kulitambua hilo sasa, ninaposema kafara, tunamuenzi Ibrahimu katika mafundisho ya Ukristo. Sisi ni warithi wa baraka za Ibrahimu, yeye aliyetoa kafara, tena kafara ya mtoto wake ampendaye. Wewe hutaki kutoa kafara, unaambiwa ni ushirikina. Ndugu yangu unayenifuatilia, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura 22 mstari wa kwanza mpaka wa pili, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuamuru. Mungu ndo anamwambia Ibrahimu atoe kafara. Lakini story inafahamika, alipofika huko Mwenyezi Mungu akabadilisha kipimo, kwa sababu alikuwa akimpima kiwango cha level ya namna anavyomwamini katika utoaji. Ndipo akamwambia usimzuru mtoto. Alipogeuka akamuona kondoo, mnyama anachinjwa, mnyama sio mtu. Kwa hiyo hayo ni maandiko yanayothibitisha hili linalodhihirika hapa kwamba Ibrahimu alifanya hivyo. Kwa hiyo ndugu yangu, popote pale unaponifuatilia, tunatoa kafara kwa ajili ya kupata utajiri na mafanikio. Watu hutoa kafara ili kupata baraka, mafanikio au ulinzi dhidi ya mabaya. Katika tamaduni nyingi za Kiafrika, watu wanatoa sadaka kwa mababu ili kuomba neema ya ulinzi dhidi ya majanga, magonjwa, mafuriko, kutopata mazao katika mashamba yao na mambo mbalimbali. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5, tunaona katika aya hii Ayubu alitoa kafara kwa ajili ya watoto wake. Na Ayubu alikuwa tajiri sana. Huwezi ukauzungumzia utajiri wa Ayubu. Ayubu alikuwa mtu tajiri. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza utaona hapo inavyokuelezea. Kulikuwa na mtu mmoja kutoka Kushi. Inaelezwa sifa mtu huyu alikuwa nani? Alikuwa tajiri. Wanaelezwa utajiri wake ulivyokuwa. Alikuwa na ng'ombe, alikuwa na mifugo, ana kondoo, ana mbuzi, ana ngozi. Nyumbani kwake watu hawakauki. Anaelezwa namna alivyokuwa bilionea. Na huyo ndo mtu aliyekuwa tajiri upande wa Kushi. Bilionea kabisa, mtu mwenye fedha nyingi kuliko mtu yeyote kuwahi kutokea katika nyakati hizo. Lakini hakuweza kuacha kutotoa kafara. Alitoa kafara kwake yeye mwenyewe na alitoa kafara kwa watoto wake pia. Wewe kwa nini usitoe kafara? Nini kinachokuzuia usiwatolee kafara watoto wako kwa ajili ya masomo yao? Watoto wako hawaelewi, watoto wako wanapigwa tu, wanaharibika mbele ya macho yako. Sadaka mnawapa wachungaji wanakula tu. Badala mtoe sadaka zenye maana na mashiko, zenye impact katika jamii, zinazoweza kuleta mabadiliko katika maisha yako. Kwa hiyo tunaona katika aya hii Ayubu alitoa kafara kwa ajili ya watoto wake, kuwaombea baraka, kwa ulinzi wa kiroho. Alifanya hivyo mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba wapo safi mbele ya Mwenyezi Mungu, jambo linaloonyesha imani yake katika nguvu ya sadaka kwa ajili ya neema ya kinga dhidi ya mabaya. Tunatoa kafara kama shukurani kwa neema na ushindi. Joshua sura ya 8 mstari wa 31. Kafara ni agano.
Kafara ni agano. Lazima tutoe kafara kama agano. Kafara ni makubaliano kati yako wewe na Mwenyezi Mungu juu ya jambo fulani. Kafara ni makubaliano yako wewe na Mwenyezi Mungu juu ya biashara fulani. Kafara ni makubaliano kati yako na Mwenyezi Mungu juu ya kampuni yako. Unakubaliana na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nakuomba. Mungu anapenda kuombwa. Hiyo ndo sifa yake kubwa. Sifa yake kubwa ni kuombwa. Haina maana kwamba hawezi kutusikia, lakini ndo hivyo, ndo anapenda kuombwa. Yeye anapenda kuombwa tu. Mungu kama vile unavyokuwa na watoto wako. Mtoto wako mmoja akiwa na heshima utampenda tu zaidi, kwa sababu ana haki ya kupata chochote kutoka kwako, lakini anapokuomba unajisikia raha. Kwa ndivyo Mwenyezi Mungu alivyo. Haina maana kwamba hawezi kutubariki bila kufanya chochote, lakini anapenda kwa sababu ameweka sheria na kanuni zake zifuatwe. Kwa tusipozitii sheria na kanuni zake, maana yake tunakuwa viburi kwake. Na moja ya sheria ya mafanikio duniani na uchinji mara moja. Usije kuingia kwenye mfumo wa kuchinja ukasema mimi nilienda nikachinja mara moja sijaona kitu. Kuchinja ni mfumo wa maisha yako yote. Kafara ni agano. Mungu hutembea na watu kwa agano aliloweka nao. Mungu hatembei na watu tu kama show off, never. Mungu anatembea na watu kama agano. Kwa lazima uweke agano na yeye. Unapotaka kutembea na Mungu lazima uhakikishe kwamba unaweka agano. Kwa unapofanya kafara, maana yake umekuwa umeweka agano kati yako wewe nani? Wewe na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hili agano sasa ndio kitu pekee kinachokupa umiliki halali wa mambo katika jambo hilo unalolitaka kibiashara, kikazi, kikampuni, kimifugo, kisafari, kuchimba madini na kadhalika, na kuanza kuwa sababu ya uhalali katika ulimwengu wa roho kuwa na umiliki wa utajiri na mafanikio. Na agano lolote lile duniani, kihistoria, kiimani, huwekwa kwa kafara, sacrifice. Tajiri yoyote unayemwona duniani alifanya agano la utajiri, maana yake alichinja. Hilo halina mjadala. Ndio maana ninao ujasiri wa kuambia ukweli bila kupindisha maneno, bila kumeng'enya maneno, bila kona kona. Ukikataa sawa, ukikubali ufanikiwe sawa, kwa sababu hizi ndio kanuni za wewe kutoboa kimaisha. Kwa hiyo ndugu yangu, popote pale unaponifuatilia, lazima uelewe kafara ni lazima zifanyike ili uweze kuona impact katika maisha yako. Ninakuombea katika jina la Yesu kupitia mafundisho haya, tukutane tarehe 8 mwezi tarehe 7 mwezi wa 8 2025 kwenye ibada ya kafara ya kuchinja saa 12 kamili asubuhi, Dar es Salaam, Tegeta Mbuyuni. Ukishuka pale Mbuyuni unachukua pikipiki, unaambia naenda kwa Prophet IPM, watakuleta moja kwa moja. Wahi mapema Dar es Salaam. Wahi mapema tu, jiandae kwa ajili ya zoezi, kwa sababu ni zoezi linalohitaji maandalizi ya kutosha. Kafara na utajiri. Kafara na utajiri. You need spirit to control spirit. Nafikiri moja ya maneno critical na adimu na adhimu ambayo IPM nimekuwa nikiyatamka ni hili. You need spirit to control spirit. So Prophet IPM mara nyingi nimekuwa nikitamka hili neno mara kwa mara. Ndugu zangu, napenda niwaambie kuwa utajiri ni jambo lisilokuwa rahisi kupatikana kabisa. Utajiri una kanuni zake na una sheria zake, na nitakupa kwenye at least chache hizo kanuni na sheria ambazo huenda zikakusaidia katika kuweza kufanikisha, hasa wewe unataka kufanya kafara ili uweze kupata huo utajiri. Mambo muhimu ya kujua kuhusu utajiri. Namba moja, utajiri ni jambo la kiroho. Utajiri wowote ule huwezi kuupata kwa mifumo ya kimwili. Haipo hiyo na haiwezekani kabisa. Nikwambie mapema. Hivyo Ni lazima ufanye jambo katika ulimwengu wa roho ili kusababisha utajiri utokee. Kwa sababu kuna watu wanakuambia ili uwe tajiri fanya kazi kwa bidii. Wako watu wanapiga kazi mpaka wanataka kujiua. Wako watu wanapiga kazi mpaka wanachanganyikiwa. Kila wanalolifanya haliendi. Kila wanalojaribu halifiki. Kila wanaloligusa linaharibika, kwa sababu watu wengi hawagundui kwamba njia ya mafanikio, utajiri na kafara. Ukiacha kafara umekataa utajiri, na ukihitaji utajiri lazima ufanye kafara. Vinaendana hivi vitu, ndipo utaweza wewe kufanyaje? Utaweza kufanikiwa. Ni swala la kiroho. Utajiri unaanza rohoni. Ni kama vile vision. Ni kama vile vision. Maono yanaanza rohoni. Mtu yeyote hawezi kuja kujenga jengo kabla hilo jengo halijaanza rohoni. Jengo lolote linaanza rohoni. Vision yoyote inaanzia rohoni. Mipango yoyote inaanzia kichwani. Lazima ianze kutoonekana ndiyo baadaye ionekane. Kwa utajiri lazima uanze rohoni ndo uje uonekane katika mwili. Sasa kama utajiri ni jambo la rohoni, kafara ni moja ya mambo muhimu na lazima ili utajiri utokee katika maisha yako, kwa sababu kafara ni dhabihu inayoleta ili kupata jambo fulani la Mungu kwa haraka, hasa kwa wewe unayetaka kufanya kafara ili uweze kupata utajiri. Ni jambo muhimu sana. Hivyo basi utajiri ikiwa ni jambo la kiroho, ni lazima kafara ifanyike ili kuamuru huo utajiri uje katika ulimwengu wa mwili. Isitokee mtu akakudanganya kwamba utajiri unaweza ukaupata kimwili. Unaanzia kwanza kiroho ndio unakuja kimwili. Hata mtoto anaanzia tumboni ndio anakuja duniani. Hata mate yanaanzia mdomoni ndani ndio yanakuja nje. Hata usingizi unaanza kwanza kulala ndio unaamka. Kila kitu kinaanzia rohoni kuja mwilini. Na utokee kwenye maisha yako, maana hata Mfalme Suleiman alipopata kufunuliwa siri hii, ndio maana alitoa kafara nyingi zaidi na kuwa tajiri mkubwa katika historia ya dunia na vizazi vyote. Hakuna mtu yoyote aliyewahi kuwa bilionea kwenye hii dunia kama Mfalme Suleiman, na hajawahi kutokea mfalme yoyote kuwa bilionea kuupita utajiri wa Mfalme Suleiman, kwa sababu Mfalme Suleiman alijua siri ni kafara. Na hapa ni washauri rafiki zangu mlioko kwenye madini, ni washauri ndugu zangu mlioko kwenye dhahabu, ni washauri wote mnaofanya shughuli za madini. Madini yana uwezo wa kukufanya wewe kuwa tajiri mkubwa sana. Madini yana uwezo wa kukufanya wewe ukawa bilionea sekunde tu. Lakini kitu kikubwa kinachowaferisha watu kwenye madini ni kutokuwa na vision. Anataka kuwa nani? La kwanza. La pili, power. You need spirit. You need spirit. Kule Mwanza tunasema ndagu. You need ndagu. Wewe unatakiwa upate ndagu. Na ndagu huipati online. Ndagu lazima ukae chini na huyo anayesema anatoa ndagu. You need spirit to control spirit. Huwezi kuchimba madini hivi hivi, unatafuta kufa tu. Watu wamechimba madini miaka, mimi na watoto wangu wanachimba madini, so I'm talking, nazungumza kitu ambacho nakielewa. Na wanangu wako Mwanza, na wanangu wako Geita, na wanangu wako Kyela, na wanangu wako Mererani. Mtu kachimba madini miaka 7. Ni hasara tu, kauza nyumba milioni 200, kauza kiwanja milioni 90, hela yote imepotea, kachanganyikiwa, kaja hapa. Kaambia tufanye kafara. Nikafanya kafara, nikamaliza, nikampeleka baharini huko, tukafanya ya kufanya huko. Sasa hivi ana hela ya kutosha.
Nikisema hela ya kutosha IPM ni kuanzia bilioni kwenda juu. Hela ya kutosha sio milioni 200, 100. Hiyo sio hela ya kutosha. Nikisema IPM hela ya kutosha kuanzia bilioni kwenda juu. Kwa nini? Kafata masharti, kafata kanuni. Huwezi kuchimba madini miaka 5 huna kitu, hapo umepigwa. Madini unatakiwa uchimbe, yani kwa kuhangaika sana 2 years, miaka 2. Mwaka mmoja unatafuta ramani, wa pili umesimama. Unachimba madini miaka 5, unachimba madini miaka 7, miaka 10, utoboi. Una mkono wa mtu hapo. Aidha umerogwa, umefungwa au una power. Sababu hayo madini yenyewe wakati mwingine katika hayo maeneo ya madini, unajua kuna kitu watu wanashindwa kuelewa. Madini sio uchawi, madini sio majini, ila madini yanazungukwa na majini. Mali yoyote duniani inalindwa na viumbe. Kwa lazima uwe na nguvu ya viumbe kucontrol hivyo viumbe. Ndio tunarudi kwenye lile neno sasa, you need spirit to control spirit. Unajua majini, madini tulikuwa tunachimba dini limeonekana hapa limepotea. Alipotei lile jini lililoko pale. Unapigwa wewe kipapai. Unakijua kipapai wewe? Unapigwa kipapaa kwenye macho. Ukishapigwa kipapaa dini halionekani, au tunaita poteza maboya. Yule jini anayelinda ile mali anawaonesha madini yako huku, mnaacha kuchimba hapa, mnaelekea huku. Mkileta mashine, ile mashine jini ana uwezo wa kucontrol mashine. Jini ana uwezo wa kuicontrol mashine. Ndio maana mwanangu mmoja alikuwa akiingiza skaveta linaharibika. Kila wakileta mashine inaharibika. Kila wakileta mashine mara dereva kaumwa, mara dereva kavunjika. Kwa sababu tayari wale viumbe wale walioishikilia ile mali pale wanaona huyu mtu anakuja kuchimba hapa, kwa wanaleta vikwazo. Wafanyakazi mara wamesusa, wafanyakazi mara wameuana kwenye shimo, ili mradi tu usipate. Sasa nawashauri sana nyinyi mnaochimba madini, mnaochimba dhahabu, huwezi kuchimba mengine nashindwa kuyaongea kwenye kamera hapa, ni mazito. Mengine nashindwa kuyaongea hapa kwenye kamera, kuna watoto wadogo wanaangalia IPM TV, ni mazito, lakini nielewe, ni hatari huko. Unakwenda kitoto kuchimba madini hivi hivi, hauwezi kutoboa katika maisha. Utakuwa unapata hizo chenga, unapata milioni 4, unapata milioni 50, mara 40, mara umefanya hivi, umerudi tena kuwa masikini, umepanda sana, umepata milioni 100, mara milioni 200, unarudi tena kuwa masikini. Ni kujaribu jaribu tu. Lakini mimi nakwambia leo IPM, ukienda kwenye idara ya madini na dhahabu, wewe ni tajiri tayari, umetoboa kimaisha. Kama umeenda kivizuri, umejipanga vizuri, umejipika vizuri, lazima utoboe na uwe bilionea, kwa sababu unakuwa na malengo na kwenda kuchimba madini niwe tajiri. Wachimba madini wote target ni kuwa tajiri. Hakuna mchimba madini masikini, hayupo. Unachimba dhahabu masikini? Unachimba dhahabu wewe ni kapuku? Unachimba dhahabu na hala chini? Haijawahi kutokea. Umerogwa tu au unaishi kitoto. Basi changamka, kuwa mtu mzima, nielewe. Na waganga wamebaki 8 tu nchi hii, nielewe pia. Unataka kuchimba madini, una eti kuku, madini kuku, kuku madini, unataka kuchimba madini kwa kuku. Nielewe, ni maneno magumu haya, nielewe. Kafara za kutisha hapo, wanaanguka mbuzi wa kutosha, ng'ombe wa kutosha, kwa sababu unakwenda kudili na engo ambayo ni ya utajiri, ni ya ubilionea. Kila mmoja anataka madini, kila mmoja anataka dhahabu. Mwanadamu anataka madini na majini nayo yanazuia madini. Kwa hiyo unakwenda kupigana na viumbe ambavyo havionekani. Bado kuna washikaji wanataka wakusukume kwenye shimo. Bado kuna majambazi nao wanataka wakuue. Huyo huyo mtu mmoja, utawezaje hapo kushinda? Utawezaje kupata mali hapo?
Nimekusaidia tu kwa sababu nimezungumzia hii engo ya Mfalme Suleimani alipofunuliwa hii siri, ndio maana alitoa kafara nyingi sana. Mfalme Suleimani katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 8 62, 64 na Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 4 na mstari wa 5. Baada ya kumaliza ujenzi wa hekalu la Yerusalemu, Suleiman alitoa kafara kubwa zaidi kuwahi kutokea. Yaani huyu alitoa kafara kubwa haijawahi kutokea. Ng'ombe alitoa 2,200, 22,000. Ng'ombe 22,000. Sio 22, 22,000. Kondoo 12,000. Wewe ukiambiwa mbuzi tu unaanza kulia, mbuzi wengi. Ona huyu mwamba. Nataka kuwa mbunge hivi hivi, nataka kuwa waziri hivi hivi. Ukiambiwa kafara unaruka ruka, unataka nikupe mafuta, nikupe chumvi mimi. Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 63, Suleimani akatoa sadaka za amani alizomtolea Bwana, ng'ombe 22,000 na kondoo 120,000. Imagine, ili ufalme ajiestablish katika ufalme. Tunaangamia, tumwangalie Ibrahimu alifanya nini, baba yetu wa imani. Mwanzo 22:9. Mwanzo 22:9. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu Ibrahimu, akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu ya zile kuni. Kwa mfalme, yani nakuonesha matajiri hapa, nakuonesha matajiri. Tajiri wa kwanza nimekuonesha Ayubu. Tajiri wa pili huyu Mfalme Suleimani, ambaye ndiye mwenye utajiri wote dunia. Yani huu mwaka 2025 hakuna tajiri bado amemfikia Mfalme Suleimani, hayupo. Hayupo. Kwa sababu kafara. Ibrahimu akanyosha mkono wake akatoa kisu amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Akasema mimi hapa. Unaona kabisa Mungu anamjaribu Ibrahimu kwa kutoa kafara ya kumchinja mwanae kabisa, lakini baada ya kuona moyo wa Ibrahimu kuwa ni moyo wenye upendo, akagairi kumchinja Isaka na kumpa kondoo. Kondoo, hatuchinji mtu jamani, msipotoshe mafundisho yangu, hatugusi nafsi ya mtu, ni wanyama peke yake. Kwa hiyo watu wa Mungu, nitumie nafasi hii kuambia kwamba katika maisha tumeelezwa vitu vingi sana juu ya masuala ya kupotoshwa na kuelezwa kwamba hatutakiwi kutoa kafara. Lakini mimi nakwambia leo, kafara ndio mpango mzima wa wewe kutoboa kimaisha. Kafara ndio mpango mzima wa wewe kupanda level katika maisha. Watu waliotoa kafara katika Biblia na kupata mafanikio ni watu wengi sana. Watu waliotoa kafara wakapata utajiri katika Biblia ni watu wengi sana. Watu waliotoa kafara katika Biblia na wakatajirika ni wengi sana. Lakini ni lazima wewe uwe tayari sasa kufata hiyo miongozo ya hao watu, nini walifanya na nini hawakufanya. Kwa sababu ukijiendekeza ukashindwa kupata huu mwongozo, mama yako alikuwepo kanisani akafa masikini, baba yako yupo kanisani ni masikini, kaka zako wapo wanaimba kwaya ni masikini. Ukijiendekeza na wewe utakuwa kama kaka zako kwa kuikwepa kanuni ya kafara ambayo ndiyo muongozo wa Mwenyezi Mungu na Biblia na Torati na Injili, kwa sababu Torati imechinja na Injili pia imechinja. Kitabu cha Agano Jipya tuchukulie mfano, limeeleza wazi namna ambavyo mkombozi Kristo alivyofanya kafara na wanafunzi wake. Na yako maandiko kadha wa kadha yanayodhihirisha namna ambavyo watu hawa waliweza kumtolea Mungu na Mungu akawasaidia. Sasa watu waliotoa kafara katika Biblia na kupata mali, yuko Mfalme Suleiman. Alimtolea Mungu ng'ombe 10,000 kama kafara. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 4 na 5, Mungu akampa hekima na utajiri wa ajabu sana. Kuna mtu anaitwa Habil, alimtolea Mungu sadaka bora zaidi kuliko Kaini. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 5, na Mungu akampenda sana. Hiyo inaitwa kafara ya kibali, kafara ya kukubalika. Alimtolea Mungu sadaka ikawa bora kuliko Kaini. Na kutoa kwa imani huvuta baraka za Mungu. Kafara au sadaka ni swala la kumpa Mungu tu, bali ishara ya imani ni yeye ndiye chanzo cha riziki zetu. Hilo lazima tukubaliane nalo. Yesu mwenyewe alifundisha kanuni hii, Luka sura ya 6 mstari wa 36. Wapeni ninyi mtapewa, kipimo cha kujaa, kushindiliwa, kusukwasukwa, hata kufurika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa the way unavotoa sacrifice, unajitengenezea mazingira ya wewe kupata zaidi. Baada ya kusema haya, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tunapumzika, alafu jioni au masaa kadhaa mbele tutakuwa na mwendelezo pia wa somo hili mpaka kieleweke pointi yangu ya msingi, kwa nini tunatoa kafara. Usisahau tarehe 7 mwezi wa 8 2025 saa 12 kamili asubuhi unaruhusiwa kufika hapa katika viwanja vya Embassy of God for All Nations jijini Dar es Salaam, Tegeta Mbuyuni, kwa ajili ya kushiriki ibada hii ya kuchinja ambayo itakwenda kuwa baraka kwako, itakwenda kukufunulia mambo mbalimbali ya maisha yako na utakwenda kuona matokeo katika uchumi wako na kadhalika. Mungu awabariki wote kwa kunifuatilia. Mungu awatendee mambo yaliyo makuu mpaka baadaye tutakapokutana tena katika mwendelezo wa topic yetu hii, kwa nini tunatoa kafara. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana. Namba za simu ziko hapo chini. Niwakumbushe tu na kuwaepusha na watu wabaya ambao hawana nia na huduma ya Embassy of God for All Nation. Hatufanyi kafara online. Ukihitaji huduma yetu lazima uje Dar es Salaam tuonane. Ukihitaji huduma yetu lazima uje maeneo tuliopo. Kafara haifanyiwi online. Kafara huambiwi tuma sijui hela ya mbuzi, no. Lazima ufike kwa Prophet IPM. Ukiamua kutapeliwa, tapeliwa tu wewe mwenyewe kwa sababu umeamua, lakini tumeshatoa mwongozo, lazima ufike kanisani ili tuweze kufanya zoezi kwa pamoja. Nikutakia wakati mwema mpaka baadaye. Asante sana, in Jesus name. Amen.